Salama. Tuimbe wote. Salama, salama, salama.
Pokea kwa makofi mengi mengi mengi. Thank you Jesus. Naomba ukae. Naomba ukae. Mungu akubariki. Mungu akupe tu kuelewa kwamba mambo ya kiroho au mambo ya rohoni sio lazima ya make sense kwenye akili za kibinadamu au kwenye intelijensia ya kibinadamu. Mambo ya kiroho sio lazima yalete maana kwenye akili zetu sisi kama wanadamu. Fikiria Mungu alivyowaambia kina Gideon wazunguke ule mji, kina Joshua wazunguke ule mji mara saba, alafu siku ya saba, mara ya saba wapige kelele. Na wakati pia wanazunguka walitakiwa kuzunguka kimya, hamna kuongea. Ukijaribu kuitafutia maana physically, kimwili, kiakili, haileti maana, doesn't make sense. Lakini matokeo yanatuonyesha kwamba ilikuwa ina maana. Kwa hiyo kuna watu wengine saa zingine huwa hatuelewi kwa nini tu shout Yesu, kwa nini upige kelele Yesu. Mungu anafurahishwa unapotii kama mtoto, pale ambapo ungeweza kusema Lord, I don't understand you but I believe you. Sikuelewi lakini nakuamini, nakuamini. Na imani ya namna hiyo inaleta matokeo sana. Jina la Bwana libarikiwe. Fikiria dada ambaye alitengenezewa fitina na kikao cha bodi kilikuwa kinakwenda kuamua kinyume naye sana, na hata alipojaribu kumbebea mkurugenzi mafaili amsindikize koridoni, huku anajaribu kumuelewesha ulichosikia sio, mkurugenzi alimuonyesha wazi wazi kwamba usiniambie kitu. Hakumwambia, lakini sura yake anakusikiliza huku mnatembea, na anaenda kwenye kikao cha bodi na anaenda kukukaanga kwa aliyoyasikia, na unajitahidi kumuelewesha madam ile sio, lakini sura yake tu inakwambia unaniambia nini bwana? Basi dada anafika mlangoni, anamkabidhi mafaili, mama anaingia, hana tumaini tena, anajua hapa nimekaangwa. Ukipata fursa ya kuongea na Yesu hapo utaongea maneno mengi sana, lakini aliingia tu kwenye gari akafunga vioo, kawasha AC, aliita tu Yesu, Yesu. Aliita Yesu. Anasema baadaye nilikuja kugundua kamasi zilinitoka bila mimi kujua kwamba nimeingia kwenye emotions. Sina mtetezi. Na bado akatokea mshindi. Amen. Yaani Mungu alivyogeuza geuza ile mechi, akili haielewi ilikuwaje lile jambo lilipanguka. Lakini kama mtoto alisikia moyoni, nenda kwenye gari, kaenda kwenye gari, ita Yesu tu. Glory to God. Tuwe na imani kama ya mtoto. Mungu anapenda namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa, tunazidi kuongezewa maarifa hata katika session ya leo tena nitakwenda deeper. Nina point 12 na ni saa 12:15. Twende sasa. Tuko kwenye lango la muda. Tulishaona kuna malango watu ambazo ni njia Mungu anatumia kutekeleza mapenzi yake duniani. Tuliona pia kuna malango eneo. Nimekatiza tu zote hizo na zenyewe zina madirisha 12 12. Lakini kutokana na majira tuliopo ya mwanzo wa mwaka, Tuegemee kwenye mlango muda, na wenyewe una madirisha 12. Hizi ni njia mbalimbali. Ukisikia malango ya kiroho, ukisikia madirisha, ni njia tu ambazo Mungu anazitumiaga kupitisha mapenzi yake duniani na majibu ya maombi yetu duniani. Lakini kikubwa tuliona mpaka Mungu ametumia lango au dirisha fulani kutekeleza kusudi lake au majibu ya maombi yako, mimi na wewe tunawajibika kwenye lile lango. Ndio maana kwenye Mathayo 16:19 anasema nimewapa funguo, mkifunga nyie mbingu itaingia kufunga, mkifungua nyie mbingu itaingia kufungua, msipofunga nyie magomvi, madeni, ushirikina, ajali, hasara za kibiashara, msipokataa na kufunga, mnatuzuia wa mbinguni kufunga au kuzuia yale mambo ambayo Mungu hataki yatokee. Lakini sasa wa duniani tuliokabidhiwa funguo hatuku act responsibly, hatukutekeleza mapenzi ya Mungu. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika, Zekaria 10 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kuna kuwajibika na ile Warumi 8:28, katika mambo yote Mungu fanya kazi pamoja na watu wampendao ili kuwapa mema. Kwa hiyo tambua, malango ya kiroho, madirisha ya kiroho ni njia tofauti tofauti ambazo Mungu anazitumia kufanya mapenzi yake duniani. Jambo la pili, usisahau, mimi na wewe tunawajibika kama watendakazi pamoja na Mungu, maana alisema kwenye Mwanzo 1:26, wao wakatawale. Kwa hiyo mimi na wewe tunawajibika. Tuseme wote tunawajibika. Sema tena, tumepewa funguo. Usisahau hiyo. Jambo la tatu ambalo nisingependa usahau kabisa ni kwamba kuna usikivu unahitajika ili uombe kwa wakati. Unaweza ukaomba kila wakati, lakini matokeo mazuri ni pale unapoomba kwa wakati, unapopush wakati contractions zimekuja. Kama mama mjamzito kule leba, hasukumi wakati wowote, anasukuma pale msukumo wa asili unapokuja. Daktari anamwambia sukumiza na wewe hapo, sindikizia hapo. Amen. Na tuliona hiyo kwenye Zaburi 32 mstari wa 6, na mtaua akuombe wewe wakati unapatikana. Maji makuu yafurikayo hayatamfurikia yeye, na hayatakufurikia na wewe ukiwa msikivu mwaka huu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unahitaji usikivu. Tuliona jana kwenye Petro, kwenye Matendo sura ya 3, usikivu aliotakiwa kuwa nao Petro na Yohana, kwamba muujiza wa huyu kilema utakao unlock the waves of revival in Jerusalem, utakaofungulia uamsho Yerusalemu. Dirisha hili, okay, tunamwomba Mungu Yerusalemu iokoke. Tunamwomba Mungu Mafarisayo na Wayahudi wa dini ya Kiyahudi wamjue Yesu, upofu waondoke, kuwe na uamsho. Ndio tunachoomba. Kumbe jibu la uamsho wao lilitegeshwa kwenye dirisha la saa 9. Na kulikuwa na mtego sana kwamba tunajaribu kufanya kitu ambacho sio mazoea, utaratibu hauko hivi, kipindi hakijaanza, watu hawajafika, mishumaa haijawashwa, praise hawajaimba, lakini mbona nasikia kumwombea mtu kabla ya kipindi, wakati mazoea yetu, liturujia yetu ni kuwaombea wagonjwa mwishoni? Ule umakini na usikivu ule ndio mimi na wewe tunatakiwa kuwa nao ili tusiyakose madirisha yetu. Na tuliona mfano wa Waisraeli walipokuwa Misri, kuna possibility mapenzi ya Mungu yakawa kukutembelea kwenye dirisha la 400 na 400 ikakupita, ila Mungu alitaka utoke mwaka wa 400.
Ukakaa kwenye tatizo overtime, au ukakaa chini ya kiwango chako overtime, ulitakiwa kuwa umesha ongezeka. Kwa hiyo mwanadamu kwa kutokujua mpasayo kufanya anaweza akafelisha mpango wa Mungu. Andika Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12:23. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12:23. Sasa usianze na Mambo ya Nyakati. Weka nafasi, utairudia hiyo Mambo ya Nyakati baadaye. Anza na 12:23. Ndio urudi kuandika nyakati. Na usiandike neno zima nyakati. Mwingine kaandika kabisa na Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Au walimu kazi. Inasema katika taifa la Israeli lilikuwepo kabila la watoto wa Isaka waliokuwa na karama na kipawa cha kusoma majira na nyakati juu ya Israeli na kuwashauri Wayahudi mambo wayapasayo kufanya kwenye kipindi kile. Kwa hiyo hakuna mtu alienda shamba, hakuna mtu alienda kwenye uwekezaji, hakuna mtu alitoa ng'ombe nje mpaka asikie kwanza kibali kutoka kwa wana wa Isakari. Walikuwa na gift. Kulikuwa na kabila lina kipawa cha kuimba na kuwaongoza Wayahudi kwenye uwepo wa Bwana. Watoto wa mzee Lawi, kati ya watoto 12, mtoto wa 4 aliitwa Lawi. Wao walikabidhiwa nyumba ya Bwana. Wakiimba inakuwa kama Godian hivi, yani atmosphere yote inabadilika, tofauti na ukiimba wewe. Mungu amegawa. Mungu amegawa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tambua ulichopewa, kaa kwenye ulichopewa. Huwa ninafanya maombezi, lakini kama Shemdoe yupo, kwa nini nijaribu? Kwa nini mkono ujaribu kutembea wakati mguu upo? Mkono unaweza kutembea ndio, lakini sio kama mguu. Biblia inasema Filipo akateremkia Samaria, miujiza mikubwa ikafanyika, vilema wakatembea, Samaria ikapinduka juu chini, baa zote zikageuka nyumba za ibada, mji ukafurahi, vilema wametembea, vipofu wameona. Lakini ilipofika kwenye kuwaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, Filipo akasema, Petro, telemka. Angeweza kusema, mbona Mungu kanitumia kwenye uponyaji wa vilema, hata mimi naweza nikawaombea ujazo wa Roho Mtakatifu wakapokea. Sawa, hawatapokea kama akiomba Petro. Akatambua cha kwake. Kila mtu amepewa cha kwake. Kulikuwa na masharpshooter, masnipers. Yaani ukinyanyua nywele yako moja hivi ukamwambia kata, anavuta upinde, anaikata ile nywele. Hiyo sio shabaha ya kibinadamu, ni kipawa. Hata ukitrain kiasi gani huwezi kumfikia huyo. Anafanya training na mafuta. Ni sharpshooters. Kwa hiyo hakuna taifa la Israeli, Yuda, Benjamin anakwenda vitani kabla kina Manase hawajaja. Kina Manase ndio walikuwa na hawaingii huku kwenye uwanja wa vita, wanakaga mlimani, wanaitwa waviziao. Wanakaga juu ya milima, wanatungua kutoka juu, na hawakosei. Akilenga jicho anapata jicho. Tukwi. Kipawa. Alafu kulikuwa na hao akina Isaka, wana namna ya kujua hata kama kila mtu anapeleka mbegu shambani. Israeli, msipeleke mbegu shambani. Ah, mbona imenyesha? We, usipeleke mbegu shambani. Kanapita kamvua ka uongo na kweli hapo, kila mtu anapoteza mbegu isipokuwa Wayahudi. Alafu mataifa wanauliza, mbona nyie, mbona kila mtu amefeli, nyie mlijuaje? Wanakunyanyua vidole vitatu juu, wanakuambia sisi sio kila mtu, sisi wana wa agano.
Tunaongozwa. Lakini kuongozwa huko lazima tumsikilize Isaka. Wakati wa kuabudu tumsikilize Lawi. Wakati wa vita tumsikilize Manase. Ndio tunafanikiwa. Kwa hiyo na wewe Mungu akupe that spirit. Mungu akupe roho hiyo hiyo, ili dirisha lako linapokusogelea usipotezee ukairisha. Utapoteza jambo kubwa sana. Petro asingeshtuka kumwombea yule saa 9, alikuwa anapoteza si tu muujiza wa kilema, alikuwa anapoteza kondoo wapya wangapi tuliona jana? 15,000. Na mwasibu alikuwa anapoteza shilingi ngapi kila wiki? Milioni 15. Zilikuwa zote zimefungwa kwenye saa 9. Kama ukuwepo jana, rudia ile ya jana. Yohana 16:13, Roho Mtakatifu atakupasha habari za mambo yanayokuja. Yohana 16:13. Mungu akupe usikivu. Amen. Mungu akupe usikivu. Na tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu ili upate hiyo sensitivity. Kwa sababu inawezekana mbinguni wanajaribu kuongea na wewe, lakini wewe ndio huna charge ya kutosha. Line ipo ndio, lakini huna charge. Bando ipo ndio, lakini huna charge. Tutaongea hivyo vipengele. Sasa leo nataka nikutajie madirisha mbalimbali. Yako 12 kwenye notes zangu. Na kila dirisha moja nimeweka mstari mmoja tu, lakini utakapopata hizi notes kwenye WhatsApp yako au kwenye email yako, utaona mistari zaidi kwenye kila dirisha na mifano tofauti tofauti ya kibiblia ambayo Mungu alifanya kazi kuleta baraka, kuleta ushindi, kuleta mafanikio, kuleta majibu ya maombi ya mtu kwa dirisha fulani. Mwingine alitembelewa na Mungu kwenye mwezi fulani. Mwingine alitembelewa na Mungu kwenye juma fulani, sio mwezi sasa, hiyo ni juma moja tu. Na mwingine alitembelewa na Mungu kwenye siku fulani, wala sio juma, siku 7. Usikivu wake ulitakiwa kuwa mkubwa zaidi. You have only one day, siku moja. Sasa ukizijua hizi zitakusaidia na wewe kuwa makini. Hautatakiwa kujaribu kupasua kichwa chako kujua ombi hili litajibiwa kwenye mwezi, ombi hili litajibiwa kwenye juma fulani, ngoja nitafute hilo juma nilijue, ombi hili litajibiwa kwenye saa fulani. Sio kazi yako. Don't cook your brain. Huwezi ukamwona Mungu kwa kumchunguza chunguza hivi. Anakuja siku zote kwa staili isiyotazamiwa. Walitegemea atazaliwa kwenye jiji kubwa kama Dar es Salaam, akazaliwa Manyoni. Manyoni. Mpaka wakajiuliza kuna kitu kizuri kinaweza kutoka Manyoni. Siku zote Mungu huwa hataki kukaririwa kwamba lazima apitie hapa ili tuheshimiane. Jamani, mmenielewa? Unachohitaji tu ni usikivu wa ndani. Mbona nimeomba mzigo wa maombi umenifuata. Nimepiga siku ya kwanza, mzigo haujaisha. Nimepiga maombi ya siku ya pili, mzigo haujaisha. Nimefunga siku ya tatu, mzigo haujaisha. Basi unajua hili jambo inawezekana ni la juma moja. Mimi nilidhani ni la siku moja, kumbe labda ni dirisha la juma. Kwa kutembea na Mungu utajua. Akiamua kukujulisha so specific kwamba juma la 70 kaa kwenye maombi, basi utakaa kwenye maombi juma la 70 au juma la uzazi. Maana kuna milango ya asili imeshatengenezwa, alafu kuna milango ya kutoboa. Si tulishafanya hiyo jamani? Yakobo alilala kwenye nchi ya Luzu, hakujua ni mlango. Lakini alipoamka usingizini na ile ndoto akasema, ai, sikujua nimelala kwenye lango la mbingu. Hiyo ni milango ya asili ilishatobolewaga. Lakini hiyo Suleiman alipozindua hekalu, ile ibada na ile sadaka ya ng'ombe 1000 ilitoboa lile eneo ambalo labda lilikuwa shamba au godown babake Daudi alimwachia. Mungu akasema, nimeipenda nyumba hii na kuanzia leo jina langu litakuwa hapa. Na kuanzia leo muombapo nitawasikia. Msiombee kule wala kule, ombeni hapa. Lile alikuwa lango la asili, ni lango artificial limetengenezwa kwa njia ya maombi na sadaka. Na nikakwambia ukipata plot, ukipata frame, Ukiingia kwenye chumba cha hoteli, toboa na wewe, maana tumepewa funguo. Kama Mungu anasema nitakufanyia mlango wa kutokea mahali ambapo hapakuwa mlango, maana yake na yeye anatoboaga. Tunatoka maeneo ambayo labda safari ilikuwa ya siku 21 tumeshindwa kuvumilia. Mungu anaona huyu nitampoteza, siku ya 16 tu tubwi, anakutobolea dirisha, unatoka. Ingawa huja graduate ila angalau umetoka. Kwa hiyo usisahau kwamba una wajibu wa kutoboa. Sasa kuna milango mingine ni ya asili. Kwa mfano, angalia mfano. Mama kuku akianza kulalia leo tarehe 1 kwa mfano, automatically bila ufunuo wa Roho Mtakatifu unajua tarehe 21 ni mlango. Hiyo inaitwa milango ya asili. Mume na mke wakikutana kimwili leo, wakashika mimba leo mwezi wa kwanza, automatically mwezi wa 9 ni mlango. Hapo uhitaji ufunuo. Kwa hiyo wewe unajua kabisa mwezi wa 9 wiki 42 au wiki 40 lazima nikae kwenye maombi, kama sio mimi basi nipate watu wa kuniombea. Kuna watu wanafia leba, kuna watu wanapata vifafa leba, kuna watu wanapata shida kwenye uzazi, wanazaa mtoto mwenye matatizo. Lakini si kwamba Mungu alitaka, lakini ni vita ya lango. Unajua kabisa kikao cha bodi na tarehe ya kikao cha bodi imewekwa pale kwenye notice board. Wewe unahitaji Roho Mtakatifu hapo akwambie omba. Kuna maamuzi yanapita pale. Unajua bunge linakutana. Unajua kuna baraza la mawaziri. Unajua baba askofu ana halmashauri kuu na tarehe imetolewa. Hizo zote hizo hauhitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Una act responsibly kama mtu aliyefundishwa akafundishika. Amen. Lakini kuna madirisha mengine hatuyajui. Juma la mitihani linajulikana, lakini juma la uzazi sio rahisi ulijue. Wanakuambia anytime between 38 na 42 unaweza ukaleta mtoto. Kwa hiyo lazima usikilizie moyoni na waombaji ulionao wakusindikize vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakupa mfano hapa, utakusaidia sana ili tuweze kuombea usikivu. Dirisha la kwanza. Naanza na dirisha kubwa kabisa, alafu nitamalizia na dirisha dogo kuliko yote. Hilo unahitaji usikivu, yani unaweza ukaachwa. Ni dirisha dogo mno mno. Dirisha la kwanza linaitwa milenia. Milenia, miaka 1000. Hiyo ratiba imeshawekwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba Yesu atatawala dunia kwa miaka 1000 baada ya dhiki kuu, baada ya mpinga Kristo kukamatwa na shetani kutupwa kwenye shimo, amepigwa mnyororo na malaika Mikael, atatupwa kwenye shimo kwa miaka 1000. Dunia itakuwa haina shetani kwa miaka 1000. Wanadamu wataonja Eden, maana Eden hatujaonja wote, hata watoto wa Adamu hawajaonja. Ni Adam na Eva tu walionja Eden, hatuambiwi walikaa muda gani, lakini walitolewa. Watoto wao wote wamezaliwa nje ya Eden. Mungu hawezi kukubali kumaliza dunia bila kurudisha Eden. Kwa hiyo ameshapanga tutakuwa na miaka 1000 isiyo na mashetani, hamna magonjwa. Hata ukiendesha gari kilomita 200 kwa saa ukakanyaga jiwe, hamna kupinduka, maana hamna uharibifu, hamna umaskini, hamna kununua, hamna kuuza kwenye dunia ya Yesu. Unaingia tu supermarket unasema mayai, sausage, maziwa, unapewa, unaondoka. Yesu atatawala miaka 1000 hapa bila shetani kuwepo. Halafu sasa Biblia inasema watazaliwa watoto ambao hawakuishi kwenye dunia yenye shetani. Hatuwezi kusimama nao mbele za kiti cha enzi wakati wao hawajaonja shetani. Tutahukumiwaje? Kwa hiyo mwisho wa zile miaka 1000 atafunguliwa kwa wakati mchache, afanye mambo mawili: audanganye ulimwengu, yani wale waliozaliwa hawamjui shetani, alafu afanye vita pia na mwanakondoo Yerusalemu. Kwa hiyo baada ya unyakuo wa kanisa tutaanza dhifa ya miaka 7 kule mbinguni, wakati duniani kuna dhiki ya miaka 7. Baada ya ile miaka 7 Yesu atakuja kustopisha vita inaitwa Armageddon.
Ambapo wafalme wa dunia watagonganishwa vichwa na mpinga Kristo, baba wa uongo. Bwana, mbona hujaniletea mafuta? Tulikubaliana utaniletea mafuta. Sema na mimi nilikuwa nasubiri huyu anilipe, nilimpa chakula, nilimpa nafaka huyu. Bwana, mbona hujampa huyu hela yake ili aniletee mafuta? Na mimi yule tulisaini mkataba wa silaha na yeye hajanilipa. Wafalme watagonganishwa vichwa, afu baadaye watagombana, watasema kwa nini tunagombana wakati aliyetusainisha hii mikataba feki yupo Yerusalemu anatawala. Mpinga Kristo atakuwa anatawala dunia kutokea Yerusalemu, akikanyaga hekalu la watakatifu ambalo leo ndio linaanza kujengwa. Wale mnaofuatilia taarifa za habari, mchakato wa kujenga hekalu unaanza. Kwa hiyo mpinga Kristo hayuko mbali sana. Sasa hiyo vita itakuwa kubwa na Yesu atakuja kuistopisha. Silaha mbaya za nyuklia zitatumika. Wakati huo sisi tuko kwenye sambusa na chapati za Yesu mbinguni. Wale wanawali watano sasa ambao mlichelewa ndege ya Bwana Yesu inaitwa unyakuo, mtatakiwa kuvumilia mpaka mwisho. Kataa chapa. Utatukuta tunaendelea kule juu, maana Biblia inasema wewe wakikukamata hamna simile, watakukata kichwa, labda upokee ile chapa ya 666. Yohana aliuliza, wanaokuja kama vile wamechelewa vile, wanatoka wapi? Akasema wanatoka kwenye dhiki kuu, ila ni wateule. Ni wale wanawali watano wale walioachwa. Fursa moja itabaki, kuingia mbinguni kwa kifo chao. Sasa baada ya hiyo dhiki, Yesu atakuja kutangaza serikali ya Kristo mfalme ya miaka 1000. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nimeandika kitabu kuhusu mambo ya siku za mwisho. Next time nitawaletea. Si watu wengi wanazijua hizi habari, japo zipo kwenye maandiko. Ufunuo ngapi ngapi nimesema? Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Alafu kuna dirisha dogo la miaka 100 inaitwa karne au century. Dirisha la pili hilo ni dogo kuliko lile la milenia. Miaka 1000, miaka 100 100. Kwa mfano Mwanzo 15. Mwanzo 15, 13 hadi 14, watoto wako watakaa utumwani kwa miaka 400. Kwa hiyo ilikuwa ni 100 104. Walikuwa wanahesabu na wanawaambia kizazi kinachofuata, mwaka wa 400 tutatoka. Alafu kuna dirisha dogo la tatu, ni dogo kuliko karne ya miaka 100. Ili linaitwa mwongo. Mwongo, MWO, mwongo ni miaka 10, decade kwa Kiingereza. Miaka 10 au vipindi vya miaka 10 10. Danieli 9, Danieli 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa kusoma vitabu vya Yeremia niligundua ukiwa wa Yerusalemu ulipangwa kutimizwa kwa miaka 70. Kwa hiyo zilikuwa ni 10 10 7. Miaka 10 10, mwongo. Danieli 9:1 hadi 3. Alafu kuna dirisha la 4 ni dogo zaidi, ni la mwaka mmoja mmoja. Sorry, kipindi, andika kipindi stroke awamu. Kipindi au awamu. Hii inategemeana na mifumo ya kidini au mifumo ya kisiasa. Kwa mfano, mifumo ya kisiasa ya nchi yetu ni miaka mitano mitano. Kwa hiyo mwaka jana lilikuwa dirisha la watu kuingia kwenye madaraka au kutoka kwenye madaraka. Mwaka jana 2025. Dirisha jingine lililoainishwa kikatiba ni mpaka 2030, litakuwa dirisha jingine la kuingia kwenye madaraka au kutoka kwenye madaraka. Tunaita vipindi au tunaita awamu. Amen. Amen. Diocese nyingi ni miaka 4. Kuna diocese zinafanya cycle ya miaka mitano mitano. Kuna na diocese zingine za kikanisa zinafanya miaka minne minne. Kuna diocese za kanisa zinafanya miaka mitatu mitatu. Kuna taasisi, kampuni, mashirika yanafanya miaka mitatu mitatu au miaka minne minne, wengine miaka mitano mitano. Hizo zote zinaitwa vipindi au awamu. Kwa mfano, Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza, Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi miaka mitatu. Miaka mitatu. Mwaka kwa mwaka. Kulikuwa na njaa siku za Daudi. Ile period ilikuwa ya miaka mitatu. Kile kipindi kilikuwa kipindi cha miaka mitatu, waliteseka sana. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Dirisha la tano ni dogo kuliko kipindi, lenyewe sasa ni la mwaka mmoja. Kipindi kinaweza kuwa miaka mitatu au miaka minne au miaka mitano, inategemea. Lakini kuna dirisha la tano ni la mwaka mmoja tu. Kuna mambo yanatakiwa yafanyike ndani ya ule mwaka mmoja. Rusha macho nyuma, tukiangalia kipindi cha marehemu Magufuli. Ndani ya kile kipindi cha miaka minne ya kwanza, mitano ya kwanza aliyotawala, halmashauri zote zimepata lami na taa za barabarani. 4 years. Kile kipindi kidogo tu cha miaka mitano, kila wilaya imepata hospitali ya kueleweka, sio ya kujaribu jaribu. Outstanding hospital. Kile kipindi kidogo tu kile, serikali imehamia Dodoma, jambo ambalo limetushinda kwa miaka 40 iliyopita. Ndio maana ya kipindi. Kwa kila kipindi kitakuwa a window to release some things au kudelete some things. Alafu kuna dirisha la mwaka mmoja, mwaka mmoja tu, Kutoka 12, Kutoka 12 40 hadi 41. Mwaka wa 430 tukatoka. Ingawa Mungu alitaka tutoke mwaka wa 400, lakini tukakaa overtime, lakini mwaka wa 430 tukafanikiwa kutoboa. Na mlango wa nyumba ya utumwa ukavunjika na Israel tukawa huru. Amen. Dirisha jingine la sita sasa ni dogo kuliko mwaka, linaitwa majira. Mwaka ni miezi 12, lakini majira ni miezi mitatu tu. Na tuna majira manne kwenye miezi 12. Vuli, kipupwe, masika, kiangazi. Zekaria 10 mstari wa kwanza. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Unaweza ukapanda wakati wowote, lakini utamwagilia. Ila masika ina mifumo ya kisayansi kwenye ardhi Mungu ameshaitengeneza. Ukipanda mbegu wakati wa masika, kuna wale wanaitwa kumbikumbi, wanakuaga kabla ya kuwa kumbikumbi wanakuaga vifunza. Vile vinakuwepo kwenye ardhi iliyoloana sana, na vina namna yake ya kutengeneza flora nini, wala watu wa science hebu mnikumbushe chemistry, zile nitrogens kwenye udongo, eh? Hivyo hivyo. Watu wa agriculture inaitwa flora. Kuna terminology ya science ambazo ni nitrogens zinatokana na mmeng'enyo wa wadudu hao walioko ardhini. You don't get that, huipati hiyo my friend, isipokuwa masika. Kwa hiyo unapopanda mbegu masika, kuna added advantage ambayo huipati kipindi kingine chochote, hata kama unafanya irrigation, umwagiliaji. Kuna vitu hutapata, maana wale wadudu wanakujaga tu kipindi cha masika. Sasa hilo dirisha likikupita, itakugharimu zaidi kuongeza mbolea za nitrogen ambapo Mungu alikuwa ameshakuongezea huku kupitia wadudu. Itakulazimu kumwagilia kwa mifumo ambayo Mungu alishakupa mvua ya mbinguni. Sasa hiyo window iko masika tu. Ikikupita mpaka mwakani tena ndio hilo dirisha litarudi. Huna namna ya kulisogeza hilo dirisha. Zekaria 10 mstari wa kwanza. Kwenye notes utaona nimetoa mfano wa Esther. Esther anaambiwa na Mordekai mjomba wake, Wayahudi tunaenda kunyongwa, misalaba imeshaandaliwa, Usikosee Esther kufikiri wewe ulishinda mashindano ya ulimbwende na tatu kichwa. Wenzako walilala saluni, wewe uliingia hujajiandaa, hujajipaka hata lip shine, na ukawagaragaza wote waliojipamba. That was not, haikutokea tu. Ni Mungu amekutoa kwa house girl akakufanya the queen, the queen of the country, malikia. Sasa nakutaarifu tu, mchakato wote huo wa wewe kuwa mke wa mfalme, it was for such a time as this. Kiswahili sasa hawakusema tu time kwamba muda, walisema majira haya. Katika ulimwengu wa roho majira haya yametengenezwa na kuzimu, tunyongwe, na wewe umeandaliwa na Mungu kutuvusha hilo jambo lisitendeke. Esther akamwambia Mordekai, mkafunge na kuomba siku tatu, na mimi na wajakazi wangu tutafunga na kuomba siku tatu. Na wakavuka salama lile dirisha. Luka 19:40-44, Yesu anasema, Yerusalemu, nimetamani sana nikuepushe na hili jambo, lakini hukutaka. Laiti ungejua ya kupasayo kutenda kwenye majira haya. Lakini kwa sababu hukufanya ulichotakiwa kufanya kama Esther na Mordekai, tazama mabaya yatakupata. Utahusuriwa na maadui zako, watakujengea boma, watakuvunja milango, wataichoma moto, na hawatakuachia jiwe juu ya jiwe. Lakini mimi nilitaka nikuepushe, ila wewe kulikuwa na vitu vya kufanya kwenye dirisha hili. Sasa hilo dirisha lilikuwa dirisha dogo sana, linaitwa juma. Juma, wiki. Usiandike kwanza maana tujafika. Linaitwa Juma Takatifu, ile Jumatano ya Majivu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, mpaka anafufuka. Lile juma linaitwa Juma Takatifu. Lile juma ndio Yesu aliingia Yerusalemu, amepanda punda. Kulikuwa na kitu Wayahudi walitakiwa wafanye kwa Yesu, na Mungu angepangua hilo jambo ambalo lilikuwa linakuja mwaka wa 70. Lakini wakamdharau, wakamkebei, hawakuja kumpokea. Waliokuja ni wamama na watoto. Tena waliokuwa wanajaribu kuimbaimba wakawanyamazisha wakuu wa dini. Yesu akasema, laiti mngejua, mngeungana nao watoto na wamama hapa, mlikuwa mnapangua kitu kikubwa sana kilichokuwa kinakuja. Sasa kwa sababu hamkujua yawapasayo kufanya, mmetukebehi, mmewanyamazisha wanaoniimbia, hamkumtambua mbarikiwa ajaye. Tazama yanakuja kukupata. Hiyo inaitwa juma, utendaji kazi wa kiungu uliofungwa kwenye wiki. Tukifika utapachika huo mstari wa Luka 19. Dirisha dogo zaidi la majira miezi mitatu linaitwa mwezi. Dirisha la saba hilo ni mwezi mmoja tu. Huna miezi mitatu kama yule mwenye masika. Yule mwenye masika akichelewa chelewa mwezi mmoja anaweza akalipizia miezi miwili iliyobaki. Lakini wewe uliyepewa mwezi mmoja tu, lazima uhakikishe huo mwezi umekava, umefanya kupasayo. Kwa mfano mwezi wa kwanza wa mwaka, kuna yatupasayo kufanya kwenye mwezi wa kwanza wa mwaka. Kesho nitakutajia yako manne angalau walipewa Wayahudi. Kwa hiyo nimesema tu angalau kwa sababu wewe unaweza ukapewa zaidi ya kufanya kwenye mwezi wa kwanza wa mwaka. Isaya 46. Isaya 46 mstari wa 9 na mstari wa 10. Mimi ni Mungu wala hapana. Sorry. Mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Hakuna kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo pale mwanzoni kuna rutuba ambayo hutaipata mwezi wa pili, my friend. Ndio unaweza ukaomba mwezi wa tatu, unaweza ukaomba mwezi wa nne, lakini ni kama anayeamua kumwagilia sasa atatumia gharama kubwa badala ya kutumia masika. Kwa hiyo vivyo hivyo Januari ina umasika wake ambao hutaupata mwezi wa tano, mwezi wa nane, uko Januari tu. Kama Mungu mwenyewe anasema ninatumia mwanzo kutangaza mwisho, Who are you? Mwige babako. Anajua kwenye mwanzo ameweka nini kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. The principle of beginnings. Kanuni ya mianzo. Ndio maana kuna mzaliwa wa kwanza. Ndio maana kuna siku ya kwanza ya juma. Ndio maana kuna saa ya kwanza ya siku. Nitakuonyesha zote. Nitakuonyesha zote. Kwa hiyo mwezi wa kwanza Kutoka 12. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Haijalishi kalenda ya Kimisri iko mwezi wa ngapi. Ninyi count 1 mwezi huu. Na mtaendelea kuukumbuka mwezi huu wa Kutoka. Waelewesheni vizazi na vizazi kuhusu mwezi wa kwanza wa mwaka. Mpike mikate isiyotiwa chachu. Msherehekee Pasaka ya mwanakondoo, mwezi tuliotoka kwenye nyumba ya utumwa. Na dunia nzima huwa tunasherehekea pamoja nao. Mwezi waliotoka. Kwao ni mwezi wa kwanza. Kwenye kalenda ya Kirumi ni mwezi wa 4. Kalenda ya Kigregori. Lakini kwenye kalenda ya Kiyahudi mwezi wa 4 wa Warumi ni mwezi wa kwanza wa Wayahudi. Hatujui mwezi ulikuwa ni mwezi wa ngapi kwenye kalenda ya Kimisri. Dirisha la ngapi hilo? La 7. Kwa hiyo kuna utendaji kazi wa kimungu umefungwa kwenye mwezi. Mwezi wa kwanza una upekee wake. Ni mwezi wa kupanda mbegu ili uvune mwezi wa 4, mwezi wa 6, mwezi wa 9. Ni mwezi wa kuprophesy. Ni mwezi wa kutabiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwezi huu ukikupita hujakaa kwenye maombi, hujapata hata maombi ya siku 3 au siku 7, siku 12, siku 21, siku 30. Sawa, unaweza ukafanikiwa huko mbeleni, lakini kwa gharama ambayo ungeikwepa endapo ungeutumia mwezi wa kwanza ipasavyo. Dirisha la 8 ni juma. Ni dirisha dogo zaidi kuliko mwezi. Mwezi una majuma 4. Lakini kuna utendaji kazi wa kimungu umefungwa kwenye only one week. Kwa mfano, Juma Takatifu ambalo Yesu aliingia Yerusalemu amepanda punda, Luka 19:41 mpaka 44. Au Danieli 9:24, muda wa majuma 70 umeamriwa kukomesha makosa ya Yerusalemu. Muda wa majuma 70. Kwa hiyo juma la 70 lilifunga mduara. Lilikuwa lina upekee wake, Danieli 9:24. Sasa huyu mwenye juma ana siku 7, my friend. Juma la mimba linaitwa ovulation. Kuna watu wanagombana tu juma la mimba. Au ndio anasafiri mwenzako. Juma la mimba. Juma la mitihani. Juma la uzazi. Juma la Pasaka. Haya. Kuna yatupasayo kufanya kwenye hilo juma. Halafu dirisha la 9, si ndio? Mwenye juma ana siku ngapi? Mwenye wiki ana siku ngapi? 7. Hata akicheza cheza kidogo siku 2 3 za mwanzo anaweza akalipizia pale mwishoni. Wewe mwenye siku moja. Kwa mfano, siku ya kuchinjwa kwa Petro ilishaainishwa na ikatangazwa, kesho kwenye mechi ya Simba na Yanga tutamchinja Petro. Kanisa liliposikia lilijua hatuna siku 7. Hey, tuna siku moja. Petro akatuma message kwenye magrupu yote ya usharika. Akasema nisione mtu anaenda kazini, nisione mtu anafungua ng'ombe, nisione mtu anafungua duka. Kila mtu kwenye jumuiya gonga ngumi milango ya mbingu, la sivyo Petro anachinjwa. Aliyetuma ujumbe nani tena? Huyo atakuwa Yohana. Maana Yakobo alikuwa ameshakamatwa amechinjwa. Herode alipoona imewafurahisha Wayahudi akamkamata na Petro. Kwa hiyo alikuwa amebaki katika viongozi wa kanisa ni Yohana. Yohana akasambaza message. Na mimi nilipokea.
Tulikaa kwenye maombi, my friend. Tulikuwa na masaa 24 tu. Siku moja. Utafute huo mstari. Ni Matendo sura ya ngapi? Sura ya 12. Nitakusanya madaftari kesho nione kama ulipata. Siku moja tu. Amen. Unakumbuka Esther alipotaka kufungua mdomo kwa mfalme kuhusu hiyo kesi ya Wayahudi kutaka kunyongwa? Kwanza kumpata tu mfalme ilikuwa shughuli. Esther akatoa siri akamwambia Mordekai, nina mwezi sijamuona huyo baba. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na beef kwenye ndoa. Wale wa zamani mnajua beef, ugomvi. Lakini maombi akafungua lile lango, akaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Maombi yalifungua ule mlango. Sio tu mlango wa ikulu, mlango wa moyo wa mfalme. Maana mfalme asinge kunyanyulia fimbo, ulikuwa umekwisha hata kama we ni mke wake. Akamwambia, naomba uje kwa chakula jioni kesho. Mfalme akaja na kabineti yake yote. Na Esther akasisitiza fulani asikose. Esther alipotaka kufungua mdomo, moyoni akasikia bado, bado, mwambie aje kesho. Kesho kumpata tu leo ilikuwa shughuli, mwambie aje kesho. Esther akasema, ikiwa nimepata kibali mbele za mfalme, mfalme na aje kwangu tena kesho. Esther, ulisema leo na leo nimekuja. Akasema, naomba baby kesho. Mfalme akaja na serikali yake. Esther alipotaka kufungua tena mdomo kueleza, mfalme ameshakula, anatoa nyama kwenye meno sasa. Bibie, nimekuja. Ile ajenda ni ajenda gani unataka kunishirikisha? Akasema, ikiwa nimepata kibali mbele zako, mfalme aje tena kesho. Kesho ilikuwa kesho, ndio imekuwa leo. Unasemaje? Naomba uje tena kesho. Katika ulimwengu wa roho, Mungu aliona dirisha halijafunguka. Ukisema leo hakitamuingia mfalme kama ambavyo kilitakiwa kumuingia ili aweze kutenda alichotakiwa kutenda. Kwa hiyo airisha. Na Esther akawa msikivu. Mungu akupe usikivu wa Esther katika jina la Yesu. Siku ya tatu mfalme alishindwa kulala. Anasema, kuna jambo gani linamsumbua bebi wangu? Mungu alipoipata ile temperature kwenye moyo wake akasema, Esther anaweza kuongea saizi. Anaweza kuongea saizi. Siku iliyoamriwa huwezi kuijua mpaka uwe na usikivu wa ndani. Amen. Siku uliyozaliwa, mimi ni tarehe 9 mwezi wa 9. Wewe 16 mwezi wa Juni. Omuntu 10 mwezi wa 4. Kila mtu, eti kuna mtu kazaliwa siku mbili? Ni siku moja tu ilikuwa dirisha la wewe kuja duniani. Siku ile, my friend, ni tobo. Kila mwaka ile siku itajirudia. Na kutakuwa na downloading ya software mpya ya kukusaidia ufanikiwe tena kwenye mwaka unaokuja. Siku hiyo nakwambia, hata kama ni katikati ya wiki, chukua bahasha ya sadaka, mtafute mchungaji. Piga magoti ofisini kwa mchungaji, mwambie mchungaji, siku kama ya leo nilikuja duniani. Sasa hivi nagonga miaka 52. Mtumishi, niombee Mungu anijalie uzee mwema. Siku kama ya leo. Kinachohitajika kwa ajili yangu mwaka huu unaoanza hapa nikipate. Mbona mna upgrade simu zenu na laptop zenu? Hamjui siku ile ya kuzaliwa ni dirisha lilikuleta. Kwa hiyo kila mwaka ile siku itakuwa ina package mpya, upako mpya, neema mpya ya kukuwezesha. Mnaishiaga tu kumwagiana maji na kukata keki. Unasherehekea nini wakati dirisha limefungwa? Unasherehekea mwaka mwingine wa kuhenya. Siku ya kuzaliwa, kaa kwenye maombi, na huwa mnaijua inakuja. Kaa kwenye maombi siku mbili tatu, ili ukigonga glasi ugonge glasi, unasherehekea ushindi wa mwakani. Amen. Sio unasherehekea tena failure nyingine.
Siku uliyofunga ndoa unaijua? Kuna watu wamefia kwenye ndoa eti siku uliyopata kazi. Tena barua si huwa inaainisha kabisa, kuanzia leo tarehe 15 umeajiriwa. Kama una mkataba wa miaka 3, miaka 5, mwaka unaofuata ile ni tobo la ajira. Kapige magoti ofisini kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, siku kama ya leo nilipata kazi. Siku kama ya leo niliwekwa wakfu. Siku Joshua 4:19 ilikuwa ni siku ya 10 ya mwezi, siku ya 10 ya mwezi wa kwanza. Mchakato wa kuingia kwenye nchi ya ahadi ya maziwa na asali ulianza. Joshua 4:19, siku ya 10 ya mwezi wa kwanza tulivuka mto Jordan, tukakanyaga Gilgal, mashariki ya Jericho, tukapiga kambi. Siku ya 10 ndio birthday yako nini? Mbona naona tu mtu anapiga makofi. Sasa ile ndio birthday ya Israel. Siku ya 10 ya mwezi wa kwanza tulikanyaga nchi ya ahadi. Sasa rudi nyuma kwenye Kutoka, andika pia Kutoka 12:1 hadi 3. Utashangaa siku ya 10 ya mwezi wa kwanza tenga sadaka mwanakondoo. Siku ya 10 ya mwezi wa kwanza mtamchinja, mtamtokosa. Samani, hamtamtokosa, mtambanika. Sema wote nyama choma. Msimchemshe, mumbanike. Hayo ni maelekezo. Mchakato ulianza siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Unafikiri ni bahati nzuri tu kwamba siku ya 10 ya mwezi wa kwanza mchakato wa kutoka ulianza? Siku ya 10 ya mwezi wa kwanza miaka 40 baadaye, siku ile ile tuliotoka ndio siku ile ile tuliingia. Kutoka wanaita exit, kuingia wanaita entrance. Kwa hiyo siku ya 10 ya mwezi wa kwanza kwa Israel ni tobo. Haikuwa bahati nzuri kwamba siku ile ile tuliotoka ndio siku ile ile tulioingia. Katika ulimwengu wa roho kuna tundu la siku, one day. Apewe sifa Yesu. Na ndani ya siku kuna masaa mangapi? 24. Dirisha linalofuata ni dirisha dogo zaidi. Mwenye siku ana masaa 24, hata akitegatega anaweza akalipizia baadaye akatoboa. Lakini kuna dirisha dogo zaidi, dirisha la 10 sasa, si ndio? Linaitwa zamu. Zamu ni masaa 3, ni mpaka huo umefanya ulinzi ndio unajua nini maana ya zamu. Kuna zamu ya kwanza saa 12 hadi saa 3. Kuna zamu ya pili saa 3 hadi saa 6. Kuna zamu ya tatu saa 6 hadi saa 9. Kuna zamu ya 4 saa 9 mpaka saa 12. Tunakuwa tumemaliza lindo la mchana. Linakuja lindo la usiku, linaanza tena saa 12 jioni mpaka saa 3 zamu ya kwanza. Saa 3 hadi saa 6 zamu ya pili. Saa 6 hadi saa 9 zamu ya tatu. Saa 9 hadi saa 12 tumemaliza zamu ya usiku. Kwa hiyo ukikuta mlinzi amelala, sio mara zote ni uzembe, ni mkakati kwamba mimi nitalala zamu ya kwanza na kusanya nguvu, wewe linda, halafu nitaamka zamu ya tatu saa 6 namalizia. Kwa hiyo wewe utapumzika. Au wale wachungaji wanapochunga kondoo zao na mbuzi na ng'ombe kule porini usiku, wanajua huyu anaanza kulala, sisi tunaangalia. Baadaye huyu anaamka, sisi tunalala. Wanagawana zile zamu, tuseme wote zamu. Sasa unafikiri ni bahati nzuri au bahati mbaya imeandikwa tangu saa 6 mpaka saa 9 giza likafunika dunia. Ndani ya saa 6 hadi saa 9 makaburi yalifunguka, miamba ilipasuka, Yesu alikata roho, dunia ilikuwa giza. Kuna vitu 7 pale kwenye Mathayo 27. Andika Mathayo 27. Iko so specific, saa 6 mpaka saa 9 kuna vitu 7 vilifanyika pale. Ukaviorodheshe, kesho nitakagua daftari. Giza lilifunika dunia. Yesu akatangaza imekwisha. Amen. Akakata roho. Dunia ikatetemeka. Miamba ikapasuka. Makaburi yakafunguka. Saa 9 jua likarudi duniani. Tumeshinda vita. Amen. Vitu 7 viko kati ya saa 6 hadi saa 9. Sio siku nzima ya masaa 24, ni masaa 3 tu. Mathayo 27. Amen.
Eti watu wanauliza mstari wa ngapi? Yaani mpaka mstari nikupe. Sikupi basi, nenda kautafute. Mathayo 14 alitembea juu ya maji. Biblia inasema ilikuwa zamu ya 4. Hapo ndio imetajwa direct. Kwenye Mathayo 27 hawakusema zamu ya 3. Wamesema tu saa 6 hadi saa 9, lakini tunajua hiyo ni zamu ya 3. Kwenye Mathayo 14 wametaja so specific, Yesu akatembea juu ya maji kwenda kuokoa wanafunzi wake kwenye dhoruba. Ilikuwa zamu ya 4, ilikuwa saa 9 9. Kwa hiyo kama saa 4 mpaka saa 6 kutakuwa na kikao cha bodi, hiyo ni zamu ya pili, my friend. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza kuomba kwenye zamu ya kwanza, kwa sababu zamu ya 4 kuna kikao kitaamua mambo makubwa. Au labda zamu ya 3 ya siku utakutana na mfanyabiashara atakayebadilisha historia ya biashara yako. Iko kwenye zamu ya 3 imepangwa. Unashangaa, leo sikupanga kufunga, mbona naamka na upako wa kufunga na kuomba? Kumbe kuna zamu hapo adui anataka kuizuia itakayobadilisha historia ya maisha yako. Au ndio utakutana na mtu kwenye mahusiano. Dirisha la ngapi hilo? La 10. Dirisha la 11 ni saa. Dirisha la 11 ni saa. Mwenye zamu ana masaa 3, lakini saa ni saa moja tu, dakika 60. 1 hour. Jana tuliona mfano, si ndio? Andika Matendo sura ya 3. Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza. Petro na Yohana walikwenda hekaluni saa ngapi? Ilikuwa saa 9. Kilema aliponywa saa ngapi? Ilikuwa saa 9. Lile dirisha lilileta kondoo wapya 15,000 na kwenye account milioni 15 minimum, kiwango cha chini. Dirisha la saa 9. Wangekuwa tu butu, wangekosa baraka zote hizo. Na mimi na wewe yamkini mwaka jana tumekosa baraka kubwa zilizotakiwa kubadilisha historia za maisha yetu kwa sababu ya kutokuwa makini Roho Mtakatifu alipotuvuvia kwenye saa ya kujiliwa, au kwenye zamu ya kujiliwa, au kwenye siku ya kujiliwa, au kwenye juma la kujiliwa kwako. Tumepitwa na tuko kwenye tatizo overtime kwa sababu ya kukosa umakini. Na haitakuwa hivyo mwaka huu katika jina la Yesu. Andika Ayubu. Ayubu anasema umeiamuru asubuhi yako siku zako zilipoanza. Ayubu ni Ayubu ngapi ngapi? Ayubu 38 mstari wa 12 mstari wa 13. Anasema umeiamuru asubuhi. Jamani, siku haianzi saa 6. Huyo aliyesema siku inaanza saa 6 ametuchenga pakubwa. Najua wote hapa mlisherehekea mwaka mpya saa 6 usiku, lakini huyo ni Mrumi. Kama sio Mrumi ni Myunani aliyeichenga dunia yote. Maandiko yanasema umeiamuru asubuhi yako siku ilipoanza. Siku inaanza asubuhi. Mwanzo sura ya kwanza inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi nge, siku ikaanza ikakamilika. Kwa hiyo nyingine ikaanza asubuhi. Sasa Ayubu 38 anasema umeyajulisha mapambazuko. Mapambazuko ndio yanazaa siku, sio saa 6 usiku. Mapambazuko umeamuru ili yashike miisho, waovu wakung'utwe, wapigwe. Kwa hiyo masaa 12 ya siku yamekamatwa kwenye saa ya kwanza, saa 12 asubuhi kwenda saa 1 inaitwa mapambazuko, pale jua linapobadilishana na giza, ndio siku inazaliwa pale. Sasa pale kwenye kanuni ya mianzo pale ya siku unatakiwa uamuru, ucommand, uprophesy kwamba hakika katika siku ya leo wema na fadhili zitanifuata katika jina la Yesu, Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Unaamuru pale, sitaingia kwenye mtego katika jina la Yesu. Kila kazi ya mikono yangu itabarikiwa. Nina akili njema siku ya leo, nitafanya maamuzi mazuri kwa jina la Yesu. Nategua mitego mbele yangu. Unaamuru hivyo vitu kwenye saa ya kwanza, saa ya kwanza ya siku ambayo ni mapambazuko. Hata Zaburi 110 inasema hivi, katika tumbo la asubuhi. Tumbo la asubuhi. Asubuhi ni tumbo, sio midnight. Ni asubuhi, sio usiku wa manane, sio saa 6 usiku. Siku inazaliwa, lile tumbo linalozaa siku ni asubuhi. Zaburi 110 mstari wa ngapi? Mstari wa 3 nadhani.
Hii saa 6 sio kwamba ametoboa mlango
Nani katoboa?
huyo
Inawezekana. Mwalimu anasema labda wametoboa, ndio maana dunia nzima tunasherehekea. Inawezekana wametoboa. Haya.
kuna watu pale wanaliaga,
Watu
watu huwa wanalia hiyo saa 6 usiku, ingia mwaka mpya,
wanalia na shangwe.
asubuhi hawaendi ibadani,
Asubuhi hawaendi ibadani. Wakati asubuhi ndio.
wanaenda ibadani saa 6 usiku.
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi huwa tunasherehekea kwenye ukuta, sio kwenye dirisha. Dirisha ni saa 12 asubuhi.
Wengi hawaendi tarehe 1 ibadani asubuhi.
Hawaendi ibadani wengi asubuhi ya mwaka mpya kwa sababu wameenda usiku. Lakini tumechengwa in short.
Kwa mikesha ya mwaka mpya
Mikesha ya mwaka mpya ni muhimu
mpaka tuione siku.
mpaka tuione asubuhi. Si ndio Biblia inavyosema, kama mlinzi aingojavyo asubuhi, ndivyo ambavyo na mimi nakungoja Bwana Mwokozi wangu. Asubuhi tunaisubiria. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo kama kulivyo na saa ya kwanza ya siku, kuna siku ya kwanza ya juma. Ndio maana kuna ibada siku ya kwanza ya juma. Usikose ibada bila sababu za msingi. Siku ya kwanza ya juma ndio Yesu alifufuka na kanisa la kwanza walianza kusali siku ya kwanza ya juma, sio siku ya saba tena. Halafu kuna mwezi wa kwanza wa mwaka. Ni kanuni ile ile ya saa ya kwanza ya siku, ni kanuni ile ile ya siku ya kwanza ya juma, inafanya kazi kwenye mwezi wa kwanza wa mwaka. Namba ngapi hiyo? 11. 12 na ya mwisho ni dakika. Dakika. Hilo ni dirisha dogo kuliko yote. Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 52. 51 na 52. Wakorinto wa kwanza 15 anasema parapanda italia ile siku ya mwisho, siku ya Bwana. Makaburi yatafunguka. Wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa. Kwa dakika moja. Sio saa moja. Kwa dakika moja tutabadilika. Kufumba na kufumbua. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 pia mstari wa 16 hadi mstari wa 18 anaeleza kitu hicho. Sasa uwe makini. Hilo ndio dirisha dogo kuliko yote kwenye utendaji kazi wa mkono wa Mungu duniani. Dakika ya unyakuo. Yaani unagonga kope duniani ka, unafungua kope ka, uko mawinguni. Hamna hata muda wa kumwambia Mama Debo nisamee nilikujibu vibaya. Ha? Ukikutwa tayari ni tayari. Ukikutwa umechelewa utapita kwenye dhiki kuu. Na Yesu anasema kwenye Luka 21, andika Luka 21:34 36. Jihadharini mioyo yenu, msije mkalemewa na mambo ya dunia, hata siku ile ikawashtukiza kama mtego unasavyo. Ombeni ili msiingie kwenye dhiki kuu. Ameeleza pale, ombeni msiingie kwenye mambo hayo. Haya, simama. Mwambie Bwana Yesu akupe usikivu wa ndani. Tolea sadaka kabisa hilo ombi, kama ni leo au ni kesho, lakini mwambie Yesu, sitaki kushtukizwa.
Hiyo Luka na uhakika wengi hawajaandika.
Luka
Luka 21 wengi hawajaandika.
Wengi hawajaandika Luka 21. Andika Luka 21 34 36. Msije mkashtukizwa kama mtego. Luka 21 mstari wa 34 mpaka 36.
Yes.
Kama hujajiandaa kwa sadaka hiyo leo, basi kesho, ili tumwombe Mungu atupe usikivu wa sio tu kwenye dakika ya kujiliwa, kuna saa ya kujiliwa, kuna siku ya kujiliwa, kuna zamu ya kujiliwa. Tusipitwe na madirisha yetu.
Amen.
Tupate yote ambayo Bwana ametukirimia.
Kila siku,
Kila saa.
No, subiri kidogo. Wangapi mmejiandaa kwa matoleo hayo?
Yes.
Basi tunapoimba karibu, unaweza ukatoa pia kesho.
Bwana
Muombe Mungu akupe nini? Usikivu wa ndani. Saa ya kujiliwa kwako, siku ya kujiliwa kwako, dakika ya kujiliwa kwako, juma la kujiliwa kwako, usipitwe na hilo dirisha kama ilivyotokea kule Misri mwaka wa 400. Tenda muujiza Bwana, tenda
Tenda muujiza, usiache,